Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Leo kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu tumeweza kuhudhuria darasa yetu mkongwe ambayo imeishi haipungui, yazidi miaka 100. Kwa hakika tujui tarehe yake, lakini yazidi miaka 100, sababu Sheikh Abdullah Bakathiri kufa miaka 90 sasa, na darasa naye ameendesha na imeendeshwa na ulamai wengi darasa hii. Katika darasa alipata bahati kuendeshwa na ulamai moja ni hii na nyinginezo. Na leo tumekuja alhamdulillah, tumekuta darasa endelea na watu wazima wako na wazee wako. Darasa imabaki watu wazima peke yao, wavulana wakakimbia, au baki wavulana peke yao, watu wazima wakakimbia. Lakini hii imekusanya yote, ikidulisha yadulisha kwa ile ikhlasi ya wale walioanzisha hii darasa na mabwana kubwa waliotangulia, alhamdulillah. Na sisi tukija hapa, madhumuni hasa ni kutabaruku. Pale walipoketi wao tuketi, pale waliposwali wao tuswali, pale walipopita nao tupite, zile nafahati zao zitupate na kushirikana na ambao kwa tulioshirikiana nao hapa, wazee wetu, ndugu zetu, watoto wetu, kwa mambo kama haya ya darasa. Na hapa mimi nitaeleza kadri nitakuwa jaliwa na Mwenyezi Mungu. Kisha tumependekeza mtoto wetu Said Abdallah An-Nadhiri ambaye kutoka Tarim, hata kama dakika 5 awasalimie wazee wake. Sheikh Abubakar Salim Nadhiri ni wajomba zake. Sawa sawa. Al-Hashimia Zuhri, Mtume kule Hashimia Zuhri, atupe salamu kidogo za Tarim, laala kesho watafaa. Atfaluna al-yawm aba'ul ghadi, watoto wetu leo ndio mababa kesho. Sisi tulikuwa ni watoto kabisa wadogo, sasa tunaitwa mababu, hata tuti mababa tena, ile daraja baba tumesha kuipita. Na wao tunaitwa watoto, kisha tunaitwa mababu. Hapa tunaona mtoto wetu pia amesoma sana Bisukari huyo, lakini amejificha. Siku nyingine naye ametunga muallafati zake, kitabu chake cha fikra mzuri, lakini kwa Kiingereza. Pengine siku yote leo tuweze kumwambia pale itakuwa ni ghafla. Kumbe jana alianza, sio sasa. Alitoa sukari yake kidogo. Kisha kale hapa sukari jana. Basi Mungu abarikie na yeye pia. Hapa tuko katika Surat Al-Hashr. Surat Al-Hashr maana yake ni wale Mayahudi walikusanywa wote wakatolewa Madina kwa ubaya wao. Kwa ufupi na bila shaka maelezo, lakini kama kupitia mukadima, Mtume sallallahu alaihi wa sallam Madina alipata kazi kubwa sana. Ndani ya Madina alipambana na Mayahudi na munafikuna. Maka alipambana na kafiruna basi. Na hawa Mayahudi ni wabaya, ni maghdhubi alaihim. Munafikuna ni la ilaha ulai wa la ilaha ulai. Vita vyao vikubwa zaidi kuliko wale makafiri. Sikutaki tu, ule sikutaki tu, vita vyake vidogo. Lakini yuko na wewe, aishi na wewe haya. Wewe wamfanyia mema, yeye akufanyia vichimbi chini kwa chini. Ndio tabia ya Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika muahada mzuri sana kwa Mayahudi waishi kwa amani, barua mrefu sana, na kataja kwa makabila moja moja kadhaa kadhaa kadhaa, na wakakubaliana nao Mayahudi. Lakini tabia ya Kiyahudi na Kiyahudi, usimwamini Myahudi kabisa. Myahudi tabia yake ni ya Kiyahudi. Na angalikuwa Mayahudi usafishika, wangalikuwa usafishika sasa, na si tukapumzika na balaa tulionayo. Si tuteseka kwa ajili ya wao, tuteseka kama nilizungumza juzi, kuna dola 12 za Kiislamu Ramadhani kupigana, futari yao ni madamu ya Waislamu.
Dola 12, huyu apiga huyu apiga huyu. Nyingine zafanya unyama na nini, na wamenyamaza kimya, wao wana raha kupumbaa. Sisi huyo wajinga Waislamu tumalizana na hii tuliona wazi, huwaoni wao wala dola zao kutwangana kabisa. Tumeachiwa sisi Waislamu, hatakikani huyu, hatakikani huyu, hujui litakikanalo lipi, isipokuwa ni fitna za Mayahudi na vibaraka wake ambao kama ni Mwamerika na wengineo. Na wao tangu mwanzo wa tarikhi mpaka mwisho ni fitna. Walianza tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya amani kupewa, baada ya uhuru kupewa, lakini wakaanza tangu Bani Kainuka, wakaanza kufanya vitendo za fedheha, kumfedheha mwanamke wa Kiislamu, wakatolewa. Bani Nadhiri walikuwa wamekaa kwa uzuri na sehemu yao, kaeni hapa, hakuna mwenye kuangilia. Lakini khiana iko. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kama wananchi, kuna dia atakikana tusaidiane na nyinyi mtoe. Wale wakaona sisi njia kubwa ni kummaliza Muhammad. Wakapanda katika nyumba ambapo Mtume amekaa chini angoja maoni yao, kumbe watakumaliza. Leo si Jibrili kuteremka, angalimalizwa pale pale. Watakumtupia jiwe kubwa amalizike pale pale, liwe ni jiwe limeanguka kitabia tu. Sasa wakawa lazima atolewe. Ndio hii sura ikaitwa hadi awali hashri. Ndio watu wa kwanza walitolewa kwa pamoja wote, wakapelekwa Sham. Sham, sisi tuelewe, pengine kwa bahati mzuri watu kwamba, lakini hawa Mayahudi kule Falastini si kwao, sina Bi Musa alikwenda kule, si vipi? La, Mayahudi waliingia na wakaketi kisha wakaondoka. Na mtu akija mahala akiondoka usikwao tena, mpaka ipite muda tena kwao tena. Wakati wa fathi ya Saidna Umar kulikuwa hakuna Myahudi. Katika mkataba pia waliambia wao wasikae, lakini kwa imani ya Kiislamu wakapewa ruhusa na wao wakae. Mambo patikanao ndio haya. Hadithi yao ni mrefu sana ya Bani Nadhir, na wao ni watu wabaya sana, kwa sababu wao wana chuki na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya wao kumaliza, na wale wengine Bani Quraidha hawakuwezeka pia, wakafanya vitendo vya Kiyahudi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nitakapokuwa na nguvu kamili nitawatoa wote Jaziratul Arabi. Hawakutolewa na vitimbi wanavyo, wana uongo, wana uzuzi, wana fitna, kila ile tabia mbovu wanao. Na wao walikaa nje ya Madina kidogo. Mtume alikasirika, akaenda akafunga jeshi, atakwenda kuwatoa. Akaja Abdullah bin Ubay bin Saluli kuwaomba wabakishwe. Mtume alipokataa akasema hali lazima atoke. Aliwapa nguvu yeye, akamwambia la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala in qutiltum lanansurannakum, mkitolewa tutatoka na nyinyi, na mkipiga vita tutawapiga vita. Maana kwa watu wanafiki waongo sana, hawapigani vita hata siku moja. La yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassana au min wara'i juduri, hawapigani kabisa hivi, wataka qura muhassana au wara'i juduri. Na mpaka leo vita vya kupambana hawapambani mpaka leo. Vita vyote walipigana Iraki, Libya, hukusikia mzungu hata mmoja alipeleka jeshi ardhi akapigana. Ni kupiga juu tu, kupiga kupiga kupiga, wale wa chini hutuba hawa hawa, nyinyi kwa nyinyi kamalizikeni. Tusikia vita vya Iraki kumekufa watu wengi sana, lakini wazungu kidogo sana. Dhulma tu, wameondosha Saddam Hussein, hatukufaulu lolote, hatukuona faida ya kuondosha Saddam Hussein. Hakuna amani, hakuna raha, hakuna. Sasa si afadhali ngalibakia ule ule mbaya, lakini kwa kuna mambo, kuna maendeleo, kuna nini. Ameondolewa kwa idhlali, kauawa kwa idhlali, ameingiliwa Libya. Kwa nini kwa Libya? Sababu ilikuwa na msimamo, hawataki wazungu. Na nikisema hivi si maana kwa Gaddafi ni mzuri, la, Gaddafi na makosa yake, lakini amefanya mema mengi sana, tena mengi sana, dunia mzima, kila nchi imenufaika na yeye.
Wenyewe usema mashuruo aliyofanya ni milioni 1. Leo kakajago kwa viatu. Lakini husikii mkubwa wa kizungu hata kafanya dhulma namna gani, kinao waliotangulia na watakaokuja, husikiliko kwa wamechukulia hatua toka na Ben Gurion mpaka huyu Asharun urida bifradhi, huyu Sharun jina lake ni Asharun. Mungu amemtesa yeye, si hai, hakufa, hajulikani afanya nini, lakini hachukuli hatua wala hakuna mahakama. Lakini Muislamu Omar Bashiri uko juu ya kiti, raia wake wampenda, asaidia, afanya maubema, hafai, apelekwe mahakamani. Mbona hamumpeleki mzungu hata mmoja mahakamani? Tunataka mfanye mfano kwanza, mpelekane nyinyi kwa nyinyi mahakamani. Wewe tutapelekwa mahakamani, watu waonewa. Hatuzungumzi siasa, tuzungumze ile waqi iliyo sasa. Watu kama hawa ndio wale wale Mayahudi wabaya sana. Mwenyezi Mungu aliyoandikia watolewe. Sasa wakati wa kutolewa, alipopiga vita akamwambia tokeni, chukuani kila mwezacho kuchukua kipesi, kullu ma khafa tukwenu. Waling'oa milango, wakabomoa madirisha, wakavunja vyumba, wakachoma majamvi, maanake wakafa yukhribuna buyutahum biaidihim, wakawenyewe huvunja nyumba yao, wa aidi lmuminina, Waislamu, na wakamaliza, wakavunja majumba yao wenyewe, wakaiba za kuiba, wakachukua ili Waislamu wasinufaike na pale mahala. Zikabakia zile kalaa zao mpaka leo ziko. Na ndio katika ajabu ya Saudia, athari za Kiislamu ndani ya Madina zaidi ya 70 zimeondolewa, lakini athari za Kiyahudi kama 3-4 ziko mpaka leo. Tustajabu kwa nini athari za Kiislamu zikaondolewa, za Kiyahudi zikabakia. Tarikhi ndio itakujibisha sababu yake nini. Zimeondolewa kabisa. Na ukishughulika na jambo lolote la Kiislamu wewe utabanwa. Hawataki uone kitu chochote ambacho kwamba kina ilaka na Uislamu. Wataka ilaka, utaona mwisho Madina, Maka, mabarabara makubwa yote yameandikwa majina yao. Sikuandika majina watu wakubwa kubwa wale tulionao, kama barabara za Madina andika Shari Saad bin Muadhi, Shari Saad bin Ubada, Shari Abdurrahman bin Auf, hakuna. Utaona zimeandikwa almaliki fulani la amiri fulani, almaliki fulani, amiri fulani. Isipokuwa Maka moja tu ndio wameibakisha mpaka leo, Shari ya Abi Lahabi. Shari ya Hamza hakuna wala Shari ya Abbasi, lakini Shari ya Abi Lahabi iko. Sasa lengo ni nini jamani? Abi Lahabi amefanya kazi gani kubwa? Hata kabakishwa tarikhi yake iko mpaka leo, na baadhi ya watu wamepeleka kuonesha, kaambia ulizeni wenyewe shari gani, kaambia shari ya Abi Lahabi. Wameondosha kibao kwa sababu huona aibu, lakini jina liko. Mmewauliza askari kwa mchezo, tuna jamani, fuateni Biri Dhitua iko wapi? Ambaye mtume alikioga, wallahi ma naarifu, na iko pale pale nyumba, mimi naijua. Shari ya Abi Lahabi iko wapi? Kama hiyo hapo haijua. Shari ya Abi Lahabi haijua wote, lakini ile biri ambaye kwamba mtume akioga haijulikani. Mwisho imeandikwa kibao maun ghairu salih listimal, haifai kutumiwa. Na mtume alikuwa haingii Maka mpaka aoge pale. Walikuwa watengeze mifereji, watengeze vyoo, watu watabaruku wajitie maji kama mtume. Kumetoa makufuli, kuchafu na makaratasi na nini. Ukienda utaona nyumba ya Kasul Jufri, ukishuka chini kule utaliona biri zua kimefungiwa ndani. Ilaka gani? Ukasome tarikhi ndio utajua ilaka ni kitu gani. Hatusemi si hatusomesha tarikhi, tusomesha Mayahudi ni watu wabaya sana. Wakavunda majumba yao, fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni. Na mpaka leo Mayahudi khitwa zao ni kumaliza ulimwengu. Soma protokoli zao 24 kwa makini uangalie, hakuna kheri ndani yake. Mwisho akasema tumefanya bidii kuwavunjia heshima waongozi wa dini nyingine, na ni kweli waongozi wetu hawana heshima wote, na Waislamu ndio kabisa katika ambako hakuna heshima. Sisi Waislamu wa sasa, ukisikia kaseti kutokana na sisi kwa sisi, Ukiona pamfleti kutoka na sisi kwa sisi, ukisikia maredio kutoka, lakini huoni Wakristo wala mabaniani wala Kalasinga. Sidhani kuna mtu mwenye kuona pamfleti ya Kalasinga kumshambulia Kalasinga, au baniani kumshambulia baniani, au Mkristo kumshambulia. Lakini za Waislamu makaseti yamejazana. Nini manake? Twatumiwa. Fujo lote lifanyikanalo duniani twatumiwa sisi, huyu hafai, huyu hafaa. Mpaka sasa tumekuwa hatumjui afaaye nani, na sidhani atakuja mwenye kufaa madamu wazungu hawafai. Atutuambie kuna irhabia, kuna kaida, kuna kaima, kuna sajida, zote hazina maana, zote ni wao tu. Leo ulimwengu utapata amani Mwamerika akisema ibara moja tu, kila mtu afanya atakalo kwake, mimi simngilii, basi kwisha. Hakushiki watu, hakuwai watu, hakupigi watu, lakini hapana, yeye ndio mfalme wa dunia mwenyewe, ita super power. Nguvu ya mwisho ni yeye katika dunia. Nguvu yake mwenyewe itakidi yamshinda nguvu ya Mwenyezi Mungu. Aweza kufanya atakalo, aweza kujenga atakapo, lakini Mwenyezi Mungu na inna rabbaka labil mirsad. Mwenyezi Mungu amewekea chambo chao. Russia ilikuwa dola kubwa sana, Soviet. Ilikuwa kwa tangu mwanzo kuchomoza jua mpaka kuchwa jua serikali moja. Ile mwanzo serikali ikichomoza jua, mwisho wa jua likizama. Namna serikali ilikuwa pana sana. Mida talasha fap, imekwisha, imepotea kabisa. Hakupigwa na mtu, haufai chote, imemalizika. Watu wengine hawajui kiambia mwanzo kutoka kuchomoza jua mpaka kutwa. Tanzania tangu mwanzo mpaka mwisho ni dakika 40 tu. Kuanzia mwanzo wa Tanzania mpaka mwisho wa Tanzania tofauti yake ngapi? Dakika 40. Wale tofauti yao masaa 12. Huwa ni Tanzania ngapi? Uchache ni Tanzania 20. Zimepotea zote. Basi na Amerika naye chuma chake kiko motoni. Sheikh Abdullah Khatib alichoona kile wa Kilamu akisema kibati cha Mungu hakina mtakaso, utajiona walia tu. Kibati cha Mungu hakina mtakaso. Wameanza kupigwa sasa. Hakuna mahali kuliharibika economy, iktisadi kama miji ya Kiamerika na Kigharibi, na ndio mwanzo. Lakini mahala pakia pakubwa hutambui, pole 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 pole. Europa ipata bahati, imeelekea katika Uislamu. Hakuna Uislamu mahali ungiapo kwa nguvu kama Europa, hasa Uingereza na Faransa. Tena kitabia na harakati zile tulizoziona sisi tumeshutuka, miji kanisa ile mikubwa mikubwa leo kufanya misikiti itabadilika na Amerika. Tuomba wabadilike kwanza, badilisha fikra zao, kisha Mungu awabadilishe wafanye Waislamu. Na hilo si ajabu. Wale matatara walikuwa ndo aladul aadai, walitoka ndani huko wakamaliza Waislamu, wakawaua vibaya sana, kina Genghis Khan na kina wapi, wakaja zao mpaka karibu ya kuingia Misri. Ikatoka jeshi ya Misri, Al-Malik al-Muzaffar, Mwenyezi Mungu akampa nguvu akawashinda vibaya. Alipowashinda wale zema zao walisilimu wote, wakarudi wakahujenga athari za Kiislamu, wakawatumikia, wakawao ndio watumikia Uislamu, mpango Mwenyezi Mungu. Lakini walikuwa wabaya. Baghdad walimaliza kila mahali walipomaliza. Ibn Kathir alieleza fadhaa zao waliofanya, wakasema nimezipunguza sana, na hizi nyinyi mtaniambia ni muongo, nimeongeza. Je, kama ngalitaja kamili mngalifanya nani? Atatara. Wakamalizwa, na waliomaliza ni jeshi ya Misri, lakini Baghdad walimaliza, wakaichaga saga kwa khiana zenye kufanya mawaziri na wapi. Ule waziri Al-Alqami aliambia, wewe tusaidie, tutakupa utawala. Walimalizwa wote, mwenye kusaidia na wenye na wasosaidia. Kasomeni tarikhi, mwangalie Waislamu nalionewa. Tatari upande hunu, alhurubu salibia upande hunu, ambao kama ni vita vibaya viliendelea miaka 200.
Leo Salahuddin kutokea katika tarikhi Waislamu wangalimalizwa, lakini mpaka sasa wana fikra ya kwa wao katika vita vya msalaba. Wakiingia Falestini walikisema haya, tunataka tumuone Salahuddin yuko wapi. Ndio Mayahudi kazi yao. Soma vitabu vyao Asrar Suhuyunia, soma protokoli zao, soma vitabu vyao vya Kiingereza ambao waandikazo The Committee of 300, The Day to Speak Out, sijui vitabu gani, kasome Pawns in the Game, vitabu zao usome uangalie wenyewe wafanya nini. Si maana kwa tumechukia, si tumpenda kule ambako tupenda, hatuna vita na wakisilimu ndugu zetu, lahum ma lana wa alaihim ma alaina. Lakini kwa nini kutuonea namna hii? Miji yetu yote imetiwa fitna. Sasa huku kwetu kuna fitna, na kitu ambacho kwamba kichomacho wasemao ni kwa Tanzania na Kenya, kwa nini hakujapiganwa mpaka leo? Khito alikuweko Kenya na Tanzania, kwa nini? Kila mahala kumechezwa mpira, timu hizi mbili hazichezi mpira. Basi watu wa Kenya na Tanzania tujitahadhari sana, tusipiganyeni, tusiteteni. Atawalio na tawali, akiwa ni mwema atatufanya mema, akiwa ni mbaya muda utamalizika, ataondoka, atakuja mwingine. Lakini tusimalizane kwa sababu hata hatumtaki fulani, ule atakika nao na wao, hata tuki hatumtaki sute tabakia. Qatlu mri'in fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu sha'bin aminin mas'alatun fiha nadhar. Wale shairi tabia yao, ukimua mzungu mmoja msituni bila kusudia ni jarimatun la tughtafar. Gaddafi walipatikana wazungu akafa, ametiwa adabu, ametozwa mamilioni na mabilioni na amekubali kutoa na ameua, haikufutika dhambi yake, amelipa mafidia kweli kweli, asalimike na balaa, ameua. Imri fi ghabati wa qatlu sha'bin amin, na taifa laaminifu lote likamalizika. Masalatu fi hadha. Tatazama mkutano kama alivyosema Kishki, Alkilabu Almutahida watapambana, watoe karari. Jamani, mpaka ila aina tadhhabun? Qur'an tumetenda wapi? Kitu kitakacho sisi Waislamu tuwe tamalluki al-a'sabi, tusipandishwe, tusiwe na ghera, sisi tuwe na msimamo wa Kiislamu ule ule wa kisahaba, wale wema na wale wema, mpaka watu wawe wenyewe wataupenda Uislamu kwa tabia zetu, na wale wakubwa zetu tuwachukulieni, tuwamalize kwa wema bila kumwaga damu. Huyu hafai, huyu hafai, tutapindua wangapi? Afae nani sasa? Au huyo mwema nani? Soma mwendo wa tarikhi mpaka mwisho, utapata wema hawapati 10. Ni Khulafa Rashiduna, utampata Umar Abdul Aziz, utampata Muhtadi, utapata Yusuf bin Tashfini, utapata maalum ambao kwamba hawa ndio walikuwa wema kwa ijma'i, lakini wengine wote khalatu amalan salihan wa akhara sayya, wote hakuna mzuri kabisa. Tustahamilini na tuombeni Mungu atusalimishe na shari lao, atuletee kheri yao. Na hakuna soko na kheri, ho mbaya una kheri, mtengeza wa barabara amefanya hivi, amefanya hoyo mwema, pengine hana kheri yote, ametumiwa, amedhalilishwa. Na hii ndio siasa ya Kimayahudi. Leo tuingia katika Wayahudi ndio tukazungumza mazungumzo kama hatuongea ni siasa. Mimi si mwanasiasa, sijavoti wala sijavotiwa wala sina nia ya kuvoti wala kuvotiwa, lakini nasikitika kwa sisi watu tuitwa ulimwengu wa tatu, imekuwa ndio kianja cha mchezo. Kila mwenye mchezo wake ulimwengu wa tatu. Ulimwengu wa pili ndio bridge ya kuvuka. Ulimwengu wa kwanza ndio ile first class, hawaingiliwi na chakula kizuri na kutizama, au kwa lugha nyingine ndio VIP wale na chumba chao maalumu. Sisi ndio third class kule tena kumagia na mabia, kupiga na mangumi, kunini. Twendeni tena kaifa maankana bima tafaka kaifa tafaka. Tuamkeni, kitu kikubwa tuwekeni umoja. Sasa kwanza kutia ukabila, hasa Kenya kumeanza upya kutia ukabila, na hakuna vita vibaya kama vita vya ukabila na vita vya dini, hazimaliziki.
Ikiingia ukabila mahala basi. Waislamu katika sharia yao ni Waislamu, tena wapendane Kiislamu, wasaidiane Kiislamu, ndio Waislamu. Waislamu katika dini yao ni kutafuta uadilifu. Hawakatai kutawaliwa na yoyote ikiwa ni mwadilifu, na hukataa kutawaliwa na yoyote ikiwa ni dhalimu. Basi tuko katika Mayahudi tukaelezwa leo Mwenyezi Mungu hakuandikia kutolewa katika miji, angaliwaletea adhabu nyingine duniani, lakini akhira adhabu yaongojea, kwa sababu wao washindana na Mwenyezi Mungu. Tupongilie ni hapa, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan fa biidhnillah waliyukhzi alfasiqin. Mayahudi walipata kisingizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kule kuwapiga Bani Nadhiri, kulikuwa kuna mitende mingi sana. Bani Nadhiri wakawa mitende ndio nguzo yao, lina lile mitende ambayo kwamba imetoa tende na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichoma mitende kama hiyo katika mahala panaitwa Albuera. Hasan bin Thabit akatoa shairi zake. Mayahudi wakasema, muona huyu si mtu wa dini, ametuchomea mitende yetu yote. Kwao mitende ni msiba mkubwa sana, kwetu binadamu si chochote hata akifa. Leo kumchomea mtende Myahudi ni hatari kubwa sana. Tumeona waki ya Pentagon ya Amerika, hakuna mkono Muislamu kabisa pale, ni wao tu. Sababu yake hakuna Myahudi aliyopata hasara hata dola moja. Ilikuwaje jambo la ghafla Myahudi hata mmoja asipate hasara? Kulifanywa ni game ili watu wafe Waislamu ni wabaya wapigwe. Katika muujiza Mwenyezi Mungu alitaka kuchoma mswahafu mwaka jana. Ule aliochoma mswahafu amechomeka mzima na picha yake iko. Ule ule alikuwa anataka kuchoma mswahafu amechomeka bila sababu, umebakia mwili wake wote umechomeka na picha tunayo hapa hapa pia. Utaona ajabu ya Mwenyezi Mungu. Kenya kote mpango mwingine, kutoka wao wenyewe wakaenda kachoma makanisa, wakaambia Waislamu chomea makanisa. Wakatoka wao wakachoma misikiti, wakaambia Wakristo wamechoma. Waislamu hawafanyi wala Wakristo hawafanyi. Lakini sasa taka nini? Kuingia vita baina ya Waislamu na Wakristo, wapate wao kucheza, kucharaza. Kwa sababu yake, kwani ukichoma msikiti au kanisa ndio umefanya nini? Watu ndio wabaya, si majengo ndio mabaya. Misikiti inaweza kubakia ikafanya kazi, makanisa yaweza kubadilika kama msikiti kama ilibadilika kule Ulaya, hayana idadi. Mimi niliona hayana idadi. Tuwe na busara, wasituchezee hawa watu. Waislamu wameishi miaka 1400 huku kwetu, hakuna vita vya kuwadhulumu watu kabisa katika tarehe. Sio kwa hawakudhulumiwa watu binafsi, ni daima hiyo ndio binadamu, lakini kwa kuna vita kwenda kushambulia mahala, vita kwenda kunyang'anya, vita kwenda kuteka watu, vita hakuna katika tarehe. Vita kufanya watu watumwa hakuna. Ni mtu mwenyewe auze watoto wake, shauri yake, ni mtu ende kaibe watu mwenyewe binafsi, yale masala fardia, ni watu wapambane wao kwa wao, lakini kwa ajili ya dini hakuna matatizo kama haya, wala huwezi kueleza tarikhi kwa ilipatikana mambo kama haya. Lakini wazungu walifanya mambo makubwa sana. Mwaka 1901 ndani ya Jinja wakachinja Afrika 20,000. Kimya haeleza. Walipoingia Malindi Portugesi waliwaua watu karibia 700 pale Malindi tu, wakati kina Dalmeda. Walipoingia Mombasa waliompata waliomuua, mpaka kaulizana watu wa Mombasa, Mvita hivi ndio ikaitwa Mvita. Ile Mombasa hakuitwa Mvita maana walimalizwa. Waliobakia walikuwa kwa mashamba wenyewe, akija ulizana Mvita hivi ndio ikaitwa Mvita. Tarehe hizo hakuna, Waislamu tu, na Waislamu wamekaa kwa uzuri, tabia mzuri. Hii miji yetu ilipokuwa na picha ya Kiislamu ilikuwa miji ya amani, kama Lamu, Mombasa, Unguja, Kilwa, Bagamoyo. Ni miji watu milango ilikifungwa kwa ung'ongo. Si tumeona mambo kama haya. Ukaenda mahala uchukua ung'ongo ukafunga mlangoni na hakuna ukatao ung'ongo kaingia kaiba. Si tumeona ndani ya Lamu kule.
Sasa tia kufuli 10 zitakokolewa zote. Watu walikeka vitu vyao barabarani, sokoni kwa huna hakuna ondosha kitu. Wacha pale pale na kesho kaja kufanya hapa hapa Unguja, hapa hapo Lamu. Kwa sababu nini? Walikuwa picha ya Kiislamu, sibgha ya Kiislamu ipo. Watu wakilala majumba siku za joto, hata milango na madirisha wazi. Hakusikii kunyongwa mtu, hatusikii kunyang'anywa mtu, hatusikii. Utona ni ajabu. Hao mambo tumeyaona na tumeyasikia. Visa kadha kadha zimepatikana. Watu kuweka pesa mahala popote hazibwi, milango haivunjwi, kuvamia watu hawavamii. Leo imekuwa mtu hamwamini ndugu yake, baba na mama, atamnyonga. Kwa sababu ya ile ruhu ya Kiislamu. Hakuna kitu ambacho kwamba kiwezacho kubakisha dini kama Uislamu ukirejea. Lakini Uislamu umepakwa matope ili usirejee. Lakini sisi Waislamu tujaribu, matope hufuliwa, hutoka katika ziwa la maji yakasukasuka, ukatia na sabuni kidogo, hutoka ile matope, hurudi kitu kangara vile vile. Sio kwa na sisi tutakuwa wakali, tutazidi kuharibu, na ndio watapata lengo lao, kupigane, kutwangane, wao watapata faida tatu. Faida ya kwanza, watauza silaha zao pande mbili. Faida ya pili, watatunyonya nchi zetu. Faida ya tatu, tutakuwa hatuna raha ya kutawali wala ya kutawaliwa. Watawaliwa hawana raha, watawaliwa. Lakini tukiwa na amani, tukiwa na tabia mzuri, utaona raha sana. Mimi kwenda Ngazija alipokuwa na amani, niko benki, muona waziri mzima amekuja benki, atakutoa cheki, ameingia kwenye foleni, angoja afike, kuna waziri ingia kwenye foleni. Waziri mwingine amekuja nyumbani, hasa sinaja kutaja majina, lazima tepu yako nitakwenda kurekodia. Waziri ati waziri tepu yangu. Unaona raha hiyo? Basit, aishi basit. Nini Uislamu? Watu wapendana, hushirikiana, huhudhuriana, husaidiana. Lakini Mayahudi ndio maadui zetu. Sasa kukata ile mitende ilikuwa ni fujo kubwa sana. Kwa nini kukata mitende? Ndio Qur'ani akatuambia, ma qata'tum, chochote mliokikata, min linatin, ikiwa ni ile mitende iliyopangana kwa uzuri, au taraktumu, au mingine mkaiacha, fa biidhnillahi taraktumuha qaimata, mkaacha ikasimama, ala usuliha, kwa mashina yake, fa biidhnillahi, kwa ruhusa Mwenyezi Mungu. Ile mlioikata ilikuwa hapana budi. Hapa ndio kuna swala gumu la kifikhi. Makafiri watumaliza, tukitaka kuwapiga huweka mateka Kiislamu mbele yao. Tukiwapiga tutapiga Uislamu kwanza, tutawaua. Tukiwaacha wao hutumaliza. Wanazuoni wamesema ikiwa hakuna budi tujiepushe kwa Waislamu, lakini ikiwa hakuna budi lazima tuwaue kwa ajili tuwaokoe Waislamu wengi zaidi. Na hutumia mpango kama huu, nilikitumia sana. Kitabu kwa Waislamu tukawale mateka wakaweka mbele kwa Kiislamu, wao kakaa nyuma na manjaniki zao wakitupiga. Tukipiga sisi kwanza tupigana nani? Waislamu. Si hatuna tabia hiyo, hatuna wahshia kama huno. Si vita vyetu vyote ni vita kama wanasema alhurubu almuqaddasa, za kutaradhilia lile tekanalo, likimalizika vita hukoma. Sasa ndio zimekuwa na alhurubu almunajjasa. Sasa pigana tu, hupigana tu, hupigana tu, hupigana. Twenda wapi jamani? Hatujui twendapo. Basi mitende ilikatwa kama hadithi ilielezwa ndani ya vitabu vya hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Alipokwenda kule Bani Nadhiri, waliingia katika ngome zao. Mtume kaambia, kateni mitende yao, muichomeni. Wakatoka wakapiga kelele, wewe Muhammad hodari, umekuja kufuata salah, kutaka islahi, kutengeneza, mbona tuchomee mitende yetu? Wewe ni mtu adui sana wewe. Wakahumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo dini yako ndio iliyokuruhusu kuharibu mitende yetu? Hiyo dini yako ndio iliyokuruhusu kuharibu mitende yetu?
Kuna baadhi ya Waislamu wakaathirika. Ina maana gani kuchoma mitende? Tusiache tu. Qur'an ndio akasema la, hii ni lazima katika mambo mengine, lazima angalia akhafu dhararaini. Katika kaida ya fiqh kuna kitu chaitwa nini? Akhafu dhararaini. Hiki na hiki, nikifanya hiki tutadhurika zaidi, tukifanya hiki tutadhurika kidogo. Fanya kile cha kudhurika kidogo ili uokoe kile chenye kudhuru sana. Hii kaida ya ijmaa ya wanazuoni, akhafu dhararaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshia akamwambia la, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hasan bin Thabit akatoa kasida yake bibuwairati naru mustatirun mpaka mwisho. Mtu ajue sasa Mayahudi makatatum, chochote mlikata min dinati, mitende, na dina ile mitende ambayo kwamba ni mizuri, na hakuna mahala kwenye mitende mingi kama Madina, na hakuna kabila nyingi. Kwa wingi wa idadi Iraki ni mingi zaidi, lakini kwa wingi wa kabila wenyewe sema Madina kuna kabila 400 za mitende. Mtende gani, tende gani, tende gani, tena majina yake hujulikana. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikipenda ajwa, ndio amesifu sana, akatoa man tasabaha bisabi ajawatin kula yawmin lam yadhurruhu summun wala sihr, kama katika Sahih Muslim. Ukila ajwa saba kila siku hudhurike na sumu wala na uganga. Mtume alikipenda sana ajwa, alikipenda tende kadha kadha, na ziko kabila nyingi sana tende, ni hizo 400 na majina mbalimbali. Mpaka sasa Madina utakwenda kuona tende haiyauzwa riali 200 kilo, na utakwenda mahali utaona tende yauzwa riali 5 kilo. Basi waza mwenyewe tangu riali 5 mpaka riali 3 kilo iko tende, na mpaka riali 200. Na masala ya tende masala marefu. Kwa nini Uislamu kutumia tende? Matabibu wamepitisha kwa tende ndio kitu kiafikia nacho na tabia binadamu kwa haraka. Pale kufunga madhini ukila tende, mwili wako hushika kazi haraka kufanya kazi. Tahadhari wakati kufunga madhini kutumia vitu vyenye acid, masoda zile tumia baada yake. Licha kutumia sigara, ukitumia sigara unaweza kudhurika, mishipa yako imekatika, imefunguka, ukitumia sigara utadhurika. Tumia vitu ambavyo kwamba ni vya tamu, sababu tamu hutambaa katika mwili haraka ikaathiri. Tumia tende, ukosa tende tumia maji, kosa maji tumia vitu vya tamu, tena ukosa budi utatumia vitu vya kawaida katika kufungua madhini. Usio haraka umekwenda kuvuta sigara, umekwenda kula miraa, wafungua madhini. Afadhali ufanye kama Abdallah bin Omar. Abdallah bin Omar kwa mtamani mke wake, na yeye amefunga. Ilipoadhinia akaambia kwanza tusile, wakaenda kula ndani, kisha kachoka kala nje, haidhuru. Na kwanza ule mmoja ulizwa, kuna mtu mmoja, watu watatu, kuna mmoja hadhini haraka akachelewa kuswali, mwingine hadhini haraka na akaswali haraka, na mwingine huchelewa kuadhini na akachelewa kuswali. Akamwambia huyu adhinio haraka akachelewa kuswali ndio amefuata sunna. Adhani ya magharibi ipewe nafasi kidogo, watu wapate kula tende, kula nini, sio pale kumeadhiniwa kukimiwe, wengine utafuna ndani ya swala. Tumeona watu kadha kadha, na ukitaka angalia hata sasa msikitini, sio tote kwa jua, utaona mtu ndani ya swala ukalikutafuna, utafuna itakayepatikana dakika fulani. Kama kule Maka Madina hupewa dakika 10 watu wakafuturu, mwenye kusukutua akasukutua, ukaswaliwa. Lakini jamaa huadhini na ukakimia pale pale, na kuadhini wenyewe hakungojei tamkini. 12 sasa huadhinia, kwa bwana, jua limekwisha kuzama, jua limefika mahala pa kuzama, jua haliendi ila daraja moja, daraja moja ni dakika 4. Pale jua likifika pale, acha dakika 4 basi lishuke lile jua.
Sababu ukifika mlangoni kwenye kizingiti huambiwi uko ndani wala uko nje. Aklian ukasimama kwenye kizingiti sawa sawa, hakuna atakwambia uko ndani wala atakwambia uko nje. Ukiinua hatua moja mbele utaambia uko ndani, nyuma utaambia umetoka nje. Ndio maana yake patikane tamkini. Wengine kama hii tamkini yatoka wapi? Tamkini ni kuhakikisha kwa jua limezama kweli, sababu somo yako sahihi. Ule mmoja katika mashia na sisi ngoja mpaka ngalele thumma siyama ila lele kabla kimi kama mmekosea leili ni tangu magharibi mpaka alfajiri, mbona nyinyi mmeshika saa moja tu? Taka siku nyingine mule saa 2, siku nyingine mule saa 3, siku nyingine mule saa 7, ila leili bwana. Ukiwa magharibi tu si ila leili, hukuifu ila leili. Leili ismu jami' min ghurubi shamsi ila tului alfajri. Siku nyingine wale saa 7, siku nyingine wale saa 8. Sisi kwetu ni ile stakmalat ghurubuha, jua likimalika kutwa tuleni. Na ni uzuri ufanye haraka kula kwa hizo dakika, sio ile maajalul fitra, ufanye haraka ule hujaribu ukiwa na hakika. Ukikosea lazima ulipe. Kulikuwa na kisa wakati Sayyidina Umar, jamaa wakala. Sayyidina Umar kama haya yaumu biyawm, mmekula lipeni siku nyingine. Husamehewi. Alfajiri umekula, imetabayani alfajiri imetokea, utalipa. Ndio kwa tamkini. Na alfajiri kwa mara mbili tamkini, robo saa mzima. Imepatikana wapi? Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka baina ya adhani ya kwanza na adhani ya pili ni kadiri ya kusoma aya 50. Aya 50 ukisoma kwa makini utakuwa robo saa. Ukisoma kwa makini ndio kwa tamkini kwa robo saa. Kwa ufupi, huna saa, mimi nitakupa saa mzuri sana. Imsaki ni kabla kuchomoza jua kwa saa 1:30. Wewe tazama jua. Ile jua likichomoza basi utajua kabla ya saa 1:30 ni msaki. Adhani alfajiri ni saa 1:15 kabla kuchomoza jua. Kuswali ni saa 1 na dakika 5. Dakika 65 kabla kuchomoza jua. Hii ndio kaida itakusaidia. Magharibi takriban kila miji ilikuwa kale hizi khati madarani hizi na dairatani zote ni saa 1:15 haizidi, hupungua. Maana daraja 9 hupungua. Alfajiri ni daraja 11, kwa sababu magharibi popote baada ya kuchwa jua saa 1:15 wakati umeingia, na mara nyingine huingia kabla. Adhuhuri ndio wakati ni zawali ina elimu. Alasri ndio wakati wa hatari, wabadilika sana, hubadilika saa mzima. Usiswali alfajiri tu saa 9:30. Kwamba lakini Sheikh Al-Amin amesema kitabu ma baina al-ashrati ila tasiati, ma baina si katikati, ni ma baina. Siku nyingine tisia, tisia na robo, tisia na nusu, kumi kasorobo mpaka 10 yabadilika, kwa sababu wataka ina ihtiyati sana ya swala, na hiyo tupenda kutoa faida. Usifanye ibada yako ukaiharibu, husamehewi kwa mimi sikuelewa, utalipa. Na masahaba wamelipa kwa sababu ya kufunga mawingu, akaona ni magharibi wakala. Unajua siku moja alitengeza daku lake zuri sana, lakini usingizi ukawachukua. Muda kaamka mwanamke, mume, tumechelewa sisi, hebu toka angalia alfajiri tayari. Akambala adhani iko kwa mbali bado, sijui umeelewa. Adhani ya pili iko kwa hata itapokufika huko tutakuwa tumesha kwa kumaliza. Hati adhani iko kwa mbali, maana adhani kwa ni moja zamani. Ule mmoja alipofunga akambala, bwana tule chumbani, sababu Qur'an tuambia hata tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Chumbani kama hakuna taa hujui al-khayt al-abyad na khayt al-aswad. Tukishakula tutaasha taa. Atuendelee na saa zimekwisha. Fa biidhnillah waliyukhzi al-fasiqina, Mwenyezi Mungu ape hizaya mafasiki. Kisha baada yake tukamwambia wama afa Allah, na chochote ambacho kwamba amekitegemeza Mwenyezi Mungu amekileta bila vita. Alfai ni mali yapatikanao bila vita, alghanima ni mali yapatikanao pamoja na vita. Ndio pale tofauti alfai na ghanima.
Ala rasuli, Mwenyezi Mungu akamjalia mtume wake ameyapata ile mali, wamekimbia, wameacha, wamefanya hivi bila kupigana. Ba'atha Allahu ala rasuli minhum fama aujaftum alayhi, nyinyi hamkuwapeleka haraka katika mali hayo, min khailin, farasi, wala rikaba, wala kipando, mali yaleni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin Allah, lakini Mwenyezi Mungu yusallitu rusulahu, wasaliti tume zake wote, ala man yasha, kwa mtakaye. Mitume wote wana ushindi waliopata. Mitume ya zamani walikiruhusiwa kula ghanima, walipoanza kuiba wakakatazwa, ikaghanima ulio. Sisi ndio tumeruhusiwa, wa uhillat lana alghanaim wa lam tahilla liman qablana, kwetu ni halali ghanima, wengine kwa, lakini na hakuna kitu kubwa kama kuiba ghanima, ndio kula alghulul. Walghulul min jutha jahannam, ghululi ni kuiba ghanima. Ule mmoja alipigana sana, jamaa akamwambia bushrahul janna, Mtume akamwambia innahu fi nar, ataingia motoni. Ya Rasulullah, ambaye ataingia kwa kitu kidogo katika ghanima amekiiba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwezo. Kesho inshallah taala tutaeleza kipatikanacho kwa fai kama kilieleza kipatikanacho kwa ghanima. Kuna mlango alfai na alghanima, na hii ni haki ya Waislamu wote. Hapa inshallah tutakoma, tumpe mtoto wetu Abdallah atupe hata kama dakika 5, kisha wenyewe mtaendelea. Yeye ukimbia, lakini hayakimbiliki ya mambo.
Bismillahirrahmanirrahim. Nimeamrishwa nizungumze chochote, japokuwa sio sehemu yangu kuzungumza, lakini kwa kufuata amri, lakini kwa kufuata amri nitazungumza chochote. Hasa hivi Ramadhani ndio iko mwishoni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi ndani ya Ramadhani kuliko alivyojitahidi miezi mingine, na alikuwa akijitahidi kumi la mwisho kuliko alivyokuwa akijitahidi katika siku nyingine ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo tujitahidi sisi tuongeze ibada tulikuwa tukifanya, na tuongeze kutoa sadaka, kwa sababu Mtume alikuwa karimu, na alikuwa karimu zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine. Na baada ya Ramadhani kuna zakatul fitr. Zakatul fitr ni wajibu kwa kila mwenye uwezo atoe. Alikuwa na uwezo, alikuwa na nguo za uwezo wa nguo na chakula cha siku ya Idi na siku ya Idi. Kikizidi kitu inabidi ni wajibu atoe zakatul fitr. Yeye na mke wake amtolee, na watoto wake na wazazi wake wote, alikuwa nafaka ni wajibu juu yake. Na wakati wa zakatul fitr inafaa kutoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani, na sunna uzuri zaidi kutoa kabla ya swala Idi, siku ya Idi kabla swala Idi, isipokuwa ikiwa anamngojea atakumpa jamaa yake au mtu anahitaji zaidi, anaweza akachelewesha kidogo. Na kuchelewesha baada ya swala Idi ni makruh mpaka kuzama jua siku ya Idi, na baada ya siku ya Idi ni haramu. Na zakatul fitri ni chakula kinacholiwa mjini pale, akiangalia kama mchele atoe vibaba vinne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna sawma Ramadhan mu'allakum baina as-samai wal ard la yurfa'u illa bi zakatil fitr. Kwa hiyo ujira wa sawma Ramadhani kamilifu haikamiliki isipokuwa kwa kutoa zakatul fitr. Na kwa maneno hayo inshallah itakuwa nishatekeleza amri. Sawa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Huyu ni kijana wetu, mimi kwangu kinasabu kama ni mjukuu wangu. Bibi yake mzalia mama ni binti wa miyangu, Na babu yake mzalia mama ni mtoto wa khalati yangu. Tumempisha hapa maksudi pamoja na usemaji wake na sauti yake ilivyo, kinyume na maalumati yake yalivyo. Huyu mashallah ni kijana mzuri na ana matokeo mazuri sana katika masomo yake, Mungu ambarikie. Ila tu kaiona hii hadhara hapa ni kubwa, na ghafla tumemwita mbele hapa na tukampa kazi na ustadhi akamshajiisha zaidi kwamba azungumze. Kwa hivyo watu wanasema wengine kwamba mwanzo ni mgumu, lakini inshallah kama hapa patukufu, inshallah ndio ufunguo wake wa kuweza kuzungumza na watu na kuwapa maalumati ambayo anachukua katika mji wa Hadhramaut, katika mji wa Tarim, ambao hivi sasa ana muda karibu miaka 7 na anakwenda karibu ya kumaliza masomo. Mwenyezi Mungu amwafikie. Na pia kuna mifuko imeletwa inaachwa nje huko, kuna watu wanakaa darasani, kuna mfuko wa matunda, hatutaji matunda gani, uko ndani msikitini, na kuna mfuko wa kitabu, hatutaji kitabu gani, kipo ndani msikitini. Aloacha atakuja kutuambia hapa ndani. Basi hatuna zaidi.
Hapa ndugu yetu Said Ali An-Nadhiri amejitolea mwaka huu kurekodi darasa zote tangu mwanzo mpaka mwisho. Mtu akiyataka aweza kuzipata, na nyingine zitakuja baada ya hizi mpaka siku ya khitami zimekoma, na hizi 11 nyingine zitakuja, zitaweza kufikia darasa hata 60, lakini yeye atakumalizia hapa Gofu, amalizie Dar es Salaam, amalizie Samai ya Idi, ndio itakuwa ni mwisho. Mtu akiyataka mwenye kaseti kamili ni haya, wenyewe anauza shilingi 2000, na ukitaka kaseti 4 6 ni shilingi 10,000. Ukitaka mmoja ni 2000, ukitaka sita ni 10,000. Na nyingine zikija utaweza kumwagizia yeye. Wao wamesaidia sana kueleza kaseti zetu za tarika, na sisi tusaidiane sana kueleza tarika. Twashindwa sana katika tarika yetu, hatuna maelezo mengi. Na hizi za hapa pia tuwaomba nao wazitangaze kwa wingi, kwa sababu yake hurekodiwa kisha hupata watu maalum. Tunataka sisi wapate watu hata wale ambao kwamba hakujaliwa kupata wapate, ili ile faida apate. Kila kaseti ya mtu wetu kirekodiwa ijaribu kuenea tupate manufaa inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.